Mheshimiwa, vile vile kuna kesi nyingine katika masuala mazima ya ardhi, kesi ya ECG. Mheshimiwa, katika kesi hii KCG Company Limited ilikuwa kuna eneo kule Pwani Mchangani au Kiwengwa, alipatiwa kama mwekezaji, na baada ya kupatiwa akafanya taratibu zote, akalipa fidia zaidi ya dola 100,000 au 200,000, 300,000. Baada ya kumaliza kulipa, akamaliza taratibu zote za kuwaulisha. Kwa vile alitumia pesa nyingi katika process za kucompensate na mambo mengine, baada ya kuja kupewa risiti kwa ajili ya kulipia, ilikuwa kama milioni 100 na kitu kwa ajili ya kulipia. Akaandika barua kwamba kwa sasa nimetoa pesa nyingi, naombeni muda kwa ajili ya kuja kuendelea na taratibu. Na ndio akaliendeleza, akalijenga kuta, akajenga kama foundation tatu, akachimba visima, akamweka mlinzi. Lakini baada ya kipindi anakuja mzee yule anakuta mlinzi katolewa na eneo tayari kuna mtu mwingine ana develop bila kupatiwa taarifa yoyote, bila ya chochote. Haijafika hata wiki 2 analetewa barua kwamba eneo tayari yule mtu mwingine kashapatiwa, wakati taratibu za kupokonywa mtu kwamba hajafanya development zinajulikana. Anapatiwa barua, anajibu, anatakiwa aseme kwa nini hajafanya vile. Na hivyo hivyo priority kubwa anatakiwa apewe yeye kwa ajili ya kukamilisha zile taratibu, lakini alipokonywa kibabe. Na pia sheria inamtaka apewe muda wa kuweza kuappeal kwa waziri, lakini hajafanyiwa kitu chochote, kapewa document mtu mwingine, kapewa lease, kaondoshwa. Kaondoka na masikitiko sababu alikuwa ni mzungu na kaumia kwa kweli. Mpaka leo anatulani Zanzibar kwamba tunawaambia njooni Zanzibar njema, lakini tukifika utaratibu hauko sawa. Mheshimiwa, vile vile mambo yote ambayo yanasababisha hayo matatizo ambayo nimeyaelezea hapo nyuma, Mheshimiwa, ni ukosefu wa master plan au land use plan. Kwa kweli tunakwenda tu, hatuna master plan, hatuna land use plan. Hatujui ardhi ipi itatumika vipi, ardhi ipi itafanywa vipi, eneo la karibu na bahari. Kwa hiyo kila mtu anafanya mambo kwa mujibu anavyoona. Kuna maeneo ya heka sasa hivi yashajengwa, wakati nyuma ilikuwa inajulikana kama heka, lakini yote ni kwa sababu master plan haiko sawa. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, tunaomba utuletee master plan ambayo tutaweza kuigovern ardhi ya Zanzibar na kuweza kuiprotect isichukuliwe. Lakini yote hayo yanatokea kwa sababu ya maeneo ya ardhi mengi hayajapimwa. Mpaka sasa hivi tunaambiwa kuna mradi wa kupima wa kunini, lakini kwa kweli maeneo yaliokuwa yanajulikana hasa ni kidogo. Kwa hiyo bado spidi ya upimaji wa maeneo ni mdogo, halafu hayajulikani mipaka. Kwa hiyo watu wanaenda, mtu ashajua hili eneo vipi, akiona mwenyewe kasinzia anachukua. Lakini pia kitu chengine Mheshimiwa, ujenzi holela. Ujenzi holela unasababishwa na ukosefu huo wa plani. Hakuna mpango mbadala wa kuweza kutumia hili eneo, ardhi yetu. Kwa hiyo ili kuweza kucontrol na kufanya vizuri ni kuweza kudhibiti, tuwe na plan. Tukishakuwa na plan, kila kitu kitaenda under procedure, kitakuwa kinateremka tu. Kwa hiyo naomba Mheshimiwa Waziri swala hili pia liangalie kwa makini. Halafu pia Mheshimiwa, hilo hati miliki, maeneo yo asilimia 60 naweza kusema ya Zanzibar hayana hati miliki. Maeneo yaliokuwa na hati miliki yale yanayomilikiwa na wazungu ambao wamepewa lease. Lakini sie wananchi humu barazani, kama tutafanywa takwimu, wamiliki wengi wanamiliki kwa karatasi za mchele. Kwa hiyo pia elimu ilikuwa itolewe kuhakikisha watu wanakwenda na kusajili maeneo yao na kuweza kupatiwa hati plani. Halafu vile vile katuna hii sera au mradi wa utambuzi wa maeneo. Mheshimiwa, mradi wa utambuzi wa maeneo uko slow. Pengine mara hii itafanywa hapa Chukwani, haijamaliza inakwenda Buyu, yani haijatulia. Kwa hiyo kama tumeamua kufanya utambuzi katika eneo la Fuoni, basi tufanyeni utambuzi kwa maeneo yote na watu wapatiwe hati ili wapate kuendelea na utaratibu mwingine. Lakini mpaka sasa hivi wale ambao wamefanyiwa utambuzi mpaka leo hakuna hata mmoja alopatiwa hati. Kwa hiyo bado tunahitaji Mheshimiwa Waziri ufanye kazi yako kwa usanifu na kuweza kuspeed up mambo ili tuondoe haya migogoro. Zanzibar migogoro mingi sana ya ardhi. Tumeona hapa kuna Land Tribunal.
ambayo lengo la kuundwa kwake ni kwa ajili ya migogoro mengine ya land, ya maeneo ambayo yashapimwa. Lakini leo Land Tribunal imegeuka inashughulikia migogoro yote ya ardhi. Lakini mahakama ile lengo lake ni upatanishi wa migogoro ya kawaida ambayo sana inahusiana na masuala ya mipaka, lakini inaingia katika utaratibu na inaendesha kesi kiasi ambacho tunaipa mzigo. Mzigo ni mkubwa kwa sababu miugomvi ni mingi, migogoro ni mingi. Kwa hiyo pia Mheshimiwa Waziri, ningependelea hilo pia ulifanyie kazi na uangalie sheria inataka nini na utaratibu wake ulikuwa ukoje. Mheshimiwa Waziri, pia napenda kukuomba mpaka hii sheria ambayo tunaitumia kwa ajili ya ardhi, land tenure, land adjudication, zote nishakuwa za zamani. Ilikuwa ni vizuri mukae na wanasheria mujadiliane kwa ajili ya kuzirekebisha. Vile vile Mheshimiwa nani, nimeona katika bajeti hapa kwamba mwaka 2024 ulipangiwa kukusanya dola bilioni 5 milioni 670, lakini mwaka huu umepangua milioni 17, bilioni 17 milioni 778. Naona imekuwa mara tatu nne ya pesa ambayo unatakiwa ulifanya kwa mwaka uliopita. Labda nataka uniambie kuna mipango gani zaidi ambayo itapelekea uweze kukusanya hizi pesa mara tatu ya zilizopita, na wakati najua utaratibu wa ardhi unavyokwenda, tunafanya uhaulishaji, lakini uhaulishaji wenyewe unakwenda vizuri na unakwenda vibaya. Unakwenda vizuri kwa sababu nashukuru sasa hivi kuna baadhi ya vitu vimebadilika, mpaka ule utaratibu wa kuchukua fomu na kuomba umekuwa mwingine. Lakini pia bado kuna matatizo na kuna changamoto, kwa sababu maeneo mengi ambayo yanapelekwa kuhaulishwa, mengi maeneo ya heka, mengi maeneo ya watu ambayo tayari yashachukuliwa. Kwa hiyo ni mambo ya migogoro, ni mitihani. Lakini pia vile vile Mheshimiwa, nataka nizungumzie kuhusiana na hii kesi ya double allocation. Mheshimiwa, nimeshuhudia mwenyewe kuna maeneo mengi yametolewa kwa watu zaidi ya watatu. Hata sijui kuna kitu gani, kwa sababu once Moza atakapokwenda na eneo lake likishakupimwa, maana yake kumbukumbu zote zinakuwemo. Lakini leo document inatiwa na saini ile ile na waziri, na nyingine inakuja sasa, sijui inakuwa labda waziri akishakutia saini inakuja kipindi chengine anakuwa kuna na kaimu wake, au hata sielewi inakuwa, labda utufahamishe kwa nini inatokea hii kesi ya double allocation, matokeo yake watu wakawa wanahangaishana mahakamani na matokeo yake wengine wakawa wanapigana. Kwa hiyo hilo ni jambo jingine ambalo nilikuwa naomba Mheshimiwa uweze kulisaidia. Tunahitaji ardhi kwa ajili ya matumizi. Zanzibar imekuwa, watu wameongezeka. Kwa hiyo tukiwa na mambo mazuri kwa ajili ya plani nzuri, mambo yote yatakwenda sawa na migogoro itaisha. Leo ukitaka kununua eneo Zanzibar, ugomvi unaogopa kwa kweli, lakini wenzetu alhamdulillah kama Dar es Salaam sasa hivi wana mpaka leseni za matumizi ya ardhi. Kwa hiyo mtu akitaka kumuuzia mwingine anampa leseni, alafu yule ndo anakaa, mwingine anaondoka. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, unajitahidi, tunajua unafanya kazi vizuri, lakini tunaomba Wizara ya Ardhi ni muhimu katika maisha yetu, uende nayo kwa utaratibu mzuri. Asante, naomba kuwasilisha.